Naitwa Leonard Manyama, ni diwani wa kata ya Wazo. Hapa tupo kwenye mtaa wa Madale na leo tuko kwenye kiwanda cha Mshale Tanzania. Tunaendelea na zoezi la anuani za makazi. Kama tunavyojua maelekezo ya Mheshimiwa Rais, tunapaswa kukamilisha kazi hii tarehe 30 mwezi huu wa sita. Ndani ya kata ya Wazo tulianza zoezi hili la kuweka vibao vya majina ya mitaa pamoja na barabara, zoezi ambalo linaendelea vizuri sana na kazi kubwa inaendelea. Lakini pia tukazindua na zoezi la kufunga namba za nyumba, kuzitambua namba za nyumba. Zoezi linaendelea na wananchi wanaendelea kuhimizwa kwenye vikao vyao vya kwenye mashina, kwenye vikao vyao vya kwenye mitaa. Hapa leo nimekuja pamoja na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Madale na viongozi wa chama kwa ajili ya kuzindua zoezi la uwekaji wa vibao kwenye viwanda, taasisi za umma, ofisi za serikali, hospitali pamoja na makampuni. Mnaweza mkaona kwamba vibao hivi ni tofauti na vile vya nyumba vya kawaida. Vile vya nyumba tunaandika tu namba za nyumba, lakini vibao hivi ni vikubwa, vinakuwa na jina la taasisi husika, iko mtaa gani, inakuwa na namba ya eneo husika, lakini pia inapatikana barabara gani, na inakuwa na post code ya kata ya Wazo pamoja na wilaya. Kwa hiyo vibao hivi ni vikubwa, ni mahususi kabisa kwa ajili ya taasisi zote. Kwa hiyo nitoe wito ya kwamba zoezi tumelizindua rasmi ndani ya kata ya Wazo. Niwaalike viongozi mbalimbali na wamiliki wa taasisi mbalimbali za umma na za serikali kufika ofisi zetu za serikali za mitaa kupata maelekezo namna ya kutengenezewa vibao kama hivi. Ni muhimu sana, vinakutambulisha, vinafanya wateja wako na wale wote unaowahudumia kufika kwenye eneo lako kwa urahisi. Ndio maana serikali imetoa maelekezo makampuni, taasisi za umma, ofisi za serikali, taasisi binafsi, shule, hospitali kuwa na vibao kama hivi. Na mimi kama diwani nimeshajipanga na timu yangu kuhakikisha kwamba tunavitengeneza vya kutosha ili watu wetu na wanaofanya biashara na shughuli mbalimbali ndani ya kata ya Wazo waweze kufika kwa urahisi zaidi.
Ya labda mpaka sasa zoezi limefikia asilimia ngapi katika makazi kata ya Wazo?
Mpaka sasa hivi zoezi la utambuzi na kutoa namba 100% tumelikamilisha. Limekaa vizuri, yamebaki tu maeneo machache yenye mgogoro. Kwa mfano Salasala kuna eneo linaloitwa zoni ya Upendo ambalo na yenyewe ule mgogoro tunaendelea kutatua ili na wenyewe waweze kupewa namba za nyumba na majina ya barabara. Lakini pia kuna eneo la Chatembo walikuwa na mgogoro kidogo na kiwanda cha Twiga Cement na kule Nyakasangwe. Lakini maeneo mengine yote tayari majina ya barabara yameshatolewa na namba za nyumba zimeshatolewa. Kwa hiyo hilo hatua ya kwanza kwa 100% limekamilika. Kwenye zoezi la kuweka sasa vibao tuko zaidi ya asilimia 40 ndio tupo tunaendelea. Na mkandarasi yuko kazini kuandaa hivyo vibao, na mimi kama diwani tunaendelea na vikao na wananchi kuhakikisha kwamba wananchi wanalipia. Maana vile vibao vya nyumba kwa mujibu wa mwongozo ni shilingi 5,500. Vibao kama hivi vikubwa ni 65,000 na vile vibao vya mitaa ni 160,000, ambao vyote hivyo wananchi wanakubaliana, tunashirikiana na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba vinatengenezwa na vinawekwa ili kurahisisha zoezi la uwekaji wa anuani za makazi. Kazi inaendelea ndani ya kata ya Wazo.
Let it go.